Vanny Boy, Rayvanny leo hii anafanya show Albania, iko barani Ulaya. Rayvanny anaenda kufanya show kule Albania. Tumeona maandalizi ya stage na vitu kama hivyo. Of course Rayvanny kasema, yani kila ambacho nilikuwa nakiota au nakiwaza kije kutokea kwenye muziki wangu, Mungu anafanya kweli. Kaweka emoji za fire, alafu akaweka emoji za chui. Asema mengi mazuri yanakuja on God. Yes, hii ni ujumbe wa Rayvanny. Of course anaenda kufanya show Albania, sio kitu kidogo. Hiki ndio kitu ambacho tunazungumza. Wasanii lazima hizi fursa zikitokea lazima muende. Za kwenda kufanya show nje lazima mzipiganie. Haijalishi unaenda kupata watu wangapi. Haijalishi unapata watu watatu, wawili, mmoja, watano, 10, wherever. Zipiganie, zipateni, kwa sababu ukipata watu 10, mwakani utapata watu 20. Hivyo ndivyo vitu vinavyotengenezwa. Unatengeneza jina lako nje liwe kubwa. Usiache nafasi kama hizi. Rayvanny anaenda kufanya show Albania. Tunasubiri kuiona show Albania. Lakini who knows, akaja akamtambulisha mtu kama Maluma akawepo pale. Unanielewa? Tayari namtambulisha. Kwa hiyo tunachopigana sisi, lazima wasanii wetu show za nje ziwepo, ziwe nyingi. Kwa shout sana kwa Rayvanny, na of course Watanzania wote wanakusupport, sisi tunakusupport. Tunachotaka sisi lazima mfanye vitu vya nje viwepo vingi. Tumeona wasanii wengi wanatoka Watanzania wana struggle sana. Wasanii wetu kutoka nje wana struggle sana kwa sababu ya aina ya muziki wetu na wasanii wetu. Tukianza kujitambulisha hivi mdogo mdogo, mwisho wa siku tutakuwa tunapata vitu vikubwa. Watu watakuwa wanatuchukulia kiukubwa. Tufanye show hizi za nje ziwe nyingi sana. Harmonize amefanya show Marekani, akafanya show Australia, Diamond amefanya show Canada, watu wanamtukana mitandaoni na vitu kama hivyo. Hivi ndio tunavyotakiwa twende kwenye mafanikio. Huwezi kwenda njia mtelezo tu ukateremka tu, lazima utakutana na vigingi vingi sana. Kwa hiyo Zuchu alienda akalia Marekani, najua next time akienda hawezi kukuta watu kama ile. Diamond ameenda Canada, watu wamesambaza video, watu wajajana vitu kama hivyo. Akirudi tena watakwepo watu wengi. Harmonize ameenda Marekani na Australia, wamestruggle na nini, lakini akirudi tena hawezi kupata watu wale. Rayvanny ameshafanya huko na Maluma, sasa hivi anaenda kufanya show Albania, hatujajua ni tamasha au ni show yake ameiandaa, lakini sisi hatutaki kujua hicho. Tunachotaka wawepo tu, wajulikane, wasikike. Wakisikika nje, mwaka huu akipata watu 20, mwakani atapata watu 30, 40, 50. Hivi ndivyo vitu vinavyojengwa. Huwezi kukuta tu wewe umetoa mziki mmoja unataka uende ukafanya show ujaze Arena London. Haiwezekani. Huwezi kwenda kujaza show Arena London, yani from nowhere tu. Wenzio unavyoona akina Wizkid, akina Davido, akina Burna Boy wanajaza viwanja. Hii ndio mara yake ya kwanza kujaza uwanja London. Lakini siku zote alikuwa anafanya wapi? Alikuwa anafanya indoor tu kwenye club, kwenye arena na nini. Sasa hivi anavyoendelea kukua, anaendelea kukua na anatafuta maeneo makubwa zaidi. Lakini walianza hivi hivi. Kwa hiyo hivi vitu ndio vinavyotakiwa kufanywa Rayvanny. Asitokee mtu akakukatisha tamaa. Tunachotaka sisi hizo lazima tuzifanye ziwe nyingi, tuache kupata aibu. Tukipata nyingi na maana hata collab na wasanii wa nje zitakuja. Rayvanny ameshafanya collab nyingi sana na wasanii wa nje. Tunaamini hii show itakuwa ni kali, ni kali, ni kali sana. Hiyo ni kuhusiana na Vanny Boy Rayvanny. Lakini pia nimeona ujumbe wa Harmonize leo asubuhi hii. Harmonize anasema kwamba so sorry Konde Gangs, ilihitajika huduma ya nyumbani. Bongo Flava called me, so I made it. I will be out tarehe 25 mwezi wa 8, no longer today. You deserve 2 videos, Hawaniwezi and ya dada yenu wa kulialia. I think ni Dear Ex Kajala anamaanisha. Then Single Again remix tarehe 18 mwezi wa 8. I made it, akaandika elfu 25, I think tarehe 25 ndo esi zitatoka. Huo ni ujumbe wa Harmonize Konde Boy. Of course ngoma zake zinaendelea kufanya vizuri no matter what, yuko nafasi ya ngapi, ndo kama nilivyowaambia. Sisi hatutaki kuangalia msanii anashika namba ngapi YouTube. Hilo sio lengo. Lengo sio kutrend YouTube. Lengo ni kufanya muziki ambao utakavyoanza leo ndivyo utaendelea kukujenga. Sisi tunazungumzia muziki, hata kama hazijawa hit song. Hata kama hazijawa hit song ndani ya siku moja zikawa ngoma kubwa, lakini huu ndio unavyo, sababu tulishahamisha mawazo yetu, tukahamia mapiano na nini, Tunarudi Tanzania kutengeneza mziki wa Bongo Flava. Mziki wa Bongo Flava lazima tukaonao, uta struggle tu, hata kama mdogo mdogo vile vile. Shout out sana Harmonize, umefanya ngoma za Bongo Flava na mimi naamini zitaendelea kufanya vizuri tu. Obviously ngoma nzuri huaga zinaendelea kufanya vizuri siku zinavyoenda, sio haziwi kubwa kwa siku ya kwanza. The way siku zinavyoendelea kuwa mbele, ngoma zinaendelea kuwa kubwa. Hizi ngoma ni kubwa sana, ngoma ni kali sana. Tukija kwenye upande wa kutengeneza Bongo Flava, kwenye maudhui yaliyopo ndani hatuwezi kuzungumza kwamba kamtaja Kajala, kamtaja Diamond. Tunazungumzia aina ya muziki aliyofanya. Kafanya Bongo Flava na sisi tunapiga kelele kila siku kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. Kwa shout out sana Konde Boy, tunaamini next time utakuja na ngoma kubwa sana za Bongo Flava. Mimi ni Mando, Pablito Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. Tukutane kwa ajili ya recap na Mando nyingine siku ya Jumatatu na siku ya Jumatano. Ciao.